Haya bwana, tuko majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV na kipindi ni habari na maelezo. Kuna mimi ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga. Niko nakurushia matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukiwa tuko tarehe 27 za mwezi wa 8 2026. Na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kunapata matangazo yetu kila wakati. Na vile vile usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo, na hata pia usikose kuendelea kufuatilia matangazo yetu via Mwangaza TV, kwa sababu kuna vitu kibao kule ambavyo utakuwa unavipata tofauti na vile vyenye uko unasikiliza pia na kutizama kupitia B1 TV. So karibuni sana, tuna mambo muhimu kwa kipindi hiki cha habari na maelezo. Tutaanza kwanza kuzungumzia kuhusiana na ndege ya M23 yaangushwa Minembwe, ndege kutoka Rwanda leo hii, leo hii kuamkia leo, jana kuamkia leo, ndege ambayo ni ilikuwa inabeba Armée Rwandaise. Mnaona tofauti na ile ndege, zile ndege za MONUSCO. Si kama tunaelewana pale. Tofauti ya ndege za MONUSCO, hii ilikuwa ni ndege ilijipenyeza kwa ule mfumo kwamba gisi ndege ziko zinaenda Minembwe za MONUSCO, wewe na yenyewe sasa ijipenyeze humu katikati. Lakini nenda kukutana na misile, bangombe ni misile ya parsole, misile ya kutokea ardhini. Pia demission ya Olivier Nduhungirehe, ministre wa affaires étrangères wa Rwanda, amedemissione. Kisa ni nini? Nafikiri tuliona hapa juzi kulikuwa kuna majibizano kwenye press conference ya Rwanda. Kagame iko namuuliza maswali mbele ya watu, iko namzalilisha waziri wa mambo ya nje, waziri mwenye alikuwa na kiherehere cha hali ya juu, hatimaye amekuwa vile. Hapa kuko funzo hapa lenye nitatoa. Angalia gisi Olivier Nduhungirehe alikuwa na defendre, alikuwa na mdefendre Kagame, gisi alikuwa na defendre cause ya RDF Congo, gisi alikuwa na defendre M23. Sawa? Na kenye walikuja kumfanyia. Hapa ni nini? Ni kwamba hawa watu ni kipindi cha habari na maelezo. Nitakuja kuzungumzia hapa. Pia M23 wamekataa maamuzi ya serikali ya kufunga mauniversity, lakini raia wao wanasema sisi tunakubaliana na serikali wafunge. Pia Regideso Bukavu, baja ya mingi ya Regideso mu Bukavu ni Banyarwanda. Jamani, ni Banyarwanda ndo baja mingi ya Regideso Bukavu na hata Goma. Kwa hiyo raia wanakuwa na wasiwasi, wanasema na nukuu, huko mtu aliniandikia akasema, bwana, sisi kitendo cha hawa jamaa ndo kumiliki maji ya kunywa, maji yenye sisi tuko tunakunywa, si population tuko na mashaka, tuko na mashaka na maji yenye tuko tunakunywa wao wamiliki, kwa sababu lolote laweza kutokea na itakuwa ni catastrophe. Nafikiri mshaelewa nini ambacho niko namaanisha. Ni hapo. Pia kuna ndugu yangu ameandikia, ngoja kabla sijaanza maelezo, hii ni jambo la muhimu sana nisije nikasahau. Ni jambo la muhimu sana. Ndugu yangu huyu amenitumia huu ujumbe. Huu ujumbe ni kuhusiana na wazalendo. Sana na wazalendo. Wengisi wako wanafanya mambo yao huko maeneo ya Shabunda nafikiri. Anasema Shabunda wazalendo wako wanawasumbua sana. Ndugu zangu, niko nawaambia mara mingi, sisi hatuko hapa kwa ajili ya kusumbuana na raia. Hatuko hapa kwa ajili ya kuwatesa raia. Raia ndiyo chanzo cha sisi kukamata bunduki kutetea raia pamoja na mali, sababu wale wale ndio ndugu zetu, wale wale ndio mama zetu, ndio baba zetu. Kwa hiyo tukiingia kuanza kuwasumbua wao, ina maana tunajisumbua sisi wenyewe. Ni sawasawa mwili wako kisha ukate kidole chako, utasumbuka wewe mwenyewe, maumivu utayapata wewe mwenyewe. Na mara zote niko nawaambia hapa, sisi tunatakiwa ndo kupambania hawa ndugu zetu, raia wetu, tusimame na raia wetu, sababu wao ndo chachu ya sisi kukamata hiki ambacho tunakamata.
Lakini ni kitu cha kushangaza. Ngoja nisome ya kuna ujumbe hapa. Anasema jambo papa mtangazaji, nalipenda niulize wazalendo wenye kupatikana huku Mulungu Shabunda hawakuwake wazalendo wa kuenda kuvita hivi? Kila kariere na wake generale na mabariere bwingi zinatusumbua huku. Unasikia? Vraiment papa mtangazaji, tunateseka sana huku maeneo ya Mulungu Shabunda sana. Hasa mwanaitwa Mushi ilishakuwa sisi njoo bandugu yetu tulitumaka bengi banakamata bunduki mahali bandro nini pahali bando ligne de front, pahali baende ya ndo atamaanisha hivyo, baende ligne de front waende kufukuza adui, balisha kabakilia kunyanyasa watu uko na kutana kila mungini muko general sumu tu Mushi apatikane muko saa kidogo bana kufunga sawa vile nyama na kupiga sana. Jana nilisikia munagusia kwa ndugu yetu Generale Maeshe, ndiye ni ndugu yetu na tunamupenda sana, kukazi iko nafanya kule Mulambula, ila iko na makosa sana. Wakati alikuwa pale Nzibira alisumbuaka batu sana. Kuna pesa ya wachuruzi alibana kapale Nzibira. Sasa unaandika uko unaacha space ndugu yangu, nafikiri uko unanisikia. Hii ni message yako naisoma juu watu waelewe. Unaona? Walibanaka pale Nzibira alisumbuaka watu sana. Kuna pesa ya wachuruzi nini aliwapelekeaka Shabunda akazipanga kajina eti ni za wa M23 na wazamulijuaka ile habari na nilibo. Okay, ça va. Nafikiri ni hivi. Sasa hapa lengo ni nini? Lengo ni kwamba wazalendo, réveillez-vous, réveillons-nous, mettons-nous ensemble, battons-nous pour la libération de notre chère patrie. Sawa? Ouais. Notre maman patrie a besoin de nous. Eza bien te koyoka ke mozalendo aosala biloko ya boye. Boyebi ke bandeko na biso ba population oyo bomona bango nde bapesaka biso valeur. Mais soki tokomi konyokola bango, valeur na biso kaka ezokende na se. Donc nous sommes recommencés de se mettre ensemble. Vous savez quelque chose? Soki oza soldat, soldat nde azalaka ase, azalaka na se ya civil. Donc je veux dire comment que autorité militaire azalaka toujours na se ya autorité civile. Donc ba civil nde badirigeaka ba militaire partout au monde ezalaka bongo. Mena yo oza na munduki, au lieu omikohabite, omikoalize na population, parce que biso ba population nde tomonaka makambo, biso nde topesaka bino ba information ke tomoni côté tel bosala boye na boye na boye. Mena soki tokomi ba ennemi entre moi peuple, moi civil na yo soldat, donc moyen napesa yo ba info ekozala nano lisusu te. Donc nakobanda komona biloko nga natiki yango, parce que même si je viens te dire que j'ai vu ceci, ceci, non, zéro réaction. Et alors à quoi sert naya kopesa yo ba information wana? Nde makambo oyo nazolobela bandeko na biso. Donc il faut tomitia na place na biso. Muzalendo haikuwa kumaltraiter raia. Haya, ilikuwa napita, nafungua parenthèse na kuifunga hapo. Tuingie mu démission ya Olivier Nduhungirehe. Kulikuwa kuko débat kubwa sana Rwanda kati ya Rais Paul Kagame na Bwana Olivier, waziri wa mambo ya nje ambaye alizalilishwa. Kisa ilikuwa ni nini? Kuna kikao ambacho kilitakiwa kifanyike Nairobi. Katika hicho kikao Kongo na Rwanda ni haya ya masuala yetu ya kuendelea kusuluhisha tupate suluhu. Sasa waandishi wa habari wa Rwanda wakatafsiri, wakatranslate ile kitu kwa Kifaransa. Sasa Ile dossier ikamjia vigumu Olivier. Olivier akaamua kuwaambia wale waandishi wa habari, kuwamenacer kwamba kwa nini mtafsiri kitu kwa Kifaransa, mnatakiwa muiache hivyo hivyo, mmefanya hivyo, mmefanya makosa, kwa hiyo muombe msamaha. Akawafanya kama iko na baintimider vile. Sasa angalia, Olivier ni Muhutu na ule dada ni Mtusi, Kagame ni Mtusi. Nini kilifanyika pale sasa? Ilitakiwa yule dada atoe mashtaka mbele ya rais na rais kuanza kumwoji mbele ya yule dada na waandishi wote wa habari. Baada ya pale Olivier mambo yakawa ni magumu kwake, na tunashangaa kuona barua ya démission le 26 jana hii. Ngoja tusome kwanza hii barua ya démission inasomeka hivi: Republic of Rwanda, Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation. Resignation from the Office of Minister of Foreign Affairs, Kigali, 26 August 2026. Inasema to His Excellency the President of the Republic of Rwanda, kwa rais wa nchi ya Rwanda. After careful reflection, I have decided to tender my resignation as Minister of Foreign Affairs effective Wednesday, August 26. Kwa kutulia na kufikiria, nimeamua kuweza kujiuzulu nafasi yangu kama waziri wa mambo ya nje. Serving the Republic has been an honor and I remain grateful for the confidence placed in me. This decision has not been taken lightly. Kuitumikia nchi imekuwa ni honor kwangu na nitabakia kuwa mwadilifu kwa kuaminika kwangu na haya maamuzi siyo ya kawaida. The demand of office, kwa ombi la office, together with evolving circumstances within our institutions have led me to conclude that this is the appropriate time to step aside. I believe certain matters are best handled with discretion and through the proper institutional channels rather than public discussions. Katika haya yote kwa maombi ya ofisi pamoja na mimi kwa mipangilio yote na masuala ya miundombinu ya kazi ya nchi, nimeamua mimi kuweza kukaa kando na nimeona ni muda mzuri wa mimi kukaa kando. Naamini kwamba mambo yote yatapelekwa vile kadiri yanavyoenda, kwa sababu hakuna kilichokuwa kikubwa kuliko institution za taifa. My principal consideration, however, is my family. The responsibilities of office have increasingly limited the time I can dedicate them, and I believe this is now necessary to restore that balance. So makazi nini, principalement consideration bon, kivyovyote vile ilikuwa ni familia, majukumu yamekuwa mengi ya ofisi na hivyo kukosa kuwa na muda mzuri, na hivi sasa atakuwa kuna muda mzuri wa kukaa pamoja na familia yake na kurudisha mahusiano yeye na pamoja na familia yake. I live with gratitude, dignity and the continuing respect for the republic. Nimeacha kwa ustawi kabisa na bila shida na naendelea kuheshimu nchi. I remain proud of work accomplished and the diplomatic relationship strengthened during my tenure. Anafurahishwa na kile ambacho alikifanya kwa kazi yote inaenda inaisha. Please accept, Excellency, the assurance of my highest consideration. Olivier Jean Patrick Nduhungirehe. Aha. Démission ya Patrick Ndungu Antoine Patrick Nduhungirehe. Olivier Jean Patrick Nduhungirehe. Hii jina kweli inakuwa inanipiga chenga. Unajua sisi majina ya hivi bwana inakuwa zinatusumbua sumbua sana kuzitaja. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hivyo. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda baada ya kukwaruzana na rais wa Rwanda Paul Kagame amelazimishwa kuresign. Unajua mara mingi viongozi kwenye vyama, kwenye serikali, kama rais afurahishwi na mwenendo wako atakulazimisha, atakwambia andika lettre ya démission. Banaambiwaga hivyo. Ni Baafrika ni bachache wenye wanajitoleaga seme akishona no hapa mimi kazi sitaweza ama nazalilika nini, anaamua kuacha. No, wachache mno, wengi papa mpaka bakuandikie kibarua.
Rais akwambia sikutaki, démissionner, na kama au démissionner utapewa kikesi cha ajabu. Unakuta mtu ana démissionner na anaandika tu barua mzuri kwamba nimedémissionner hivi na hivi na hivi, kumbe amekuwa amekosa namna ya yeye kufanya. Hiyo ni habari njema sana kwetu. Huyu jamaa alikuwa ni mwiba sana na alikuwa anatufinya kweli kweli, alikuwa ni mwongo sana. Kitu kingine ni nini? Kitu ni hapa Regideso. Regideso yenye iko Bukavu, watu wanasema kwamba bwana, Bukavu tunateseka na maji, Regideso ndiyo inapewa Wanyarwanda. Kama jinsi unavyojua, asilimia kubwa ya kazi zote za Goma na Bukavu sasa hivi wanazoziendesha, wanazozimiliki ni Wanyarwanda, na Regideso ya sasa hivi mwenye iko naendesha pale ni Munyarwanda. Ukiangalia tu majorité bibiko mkazi ni Banyarwanda. Sasa raia wanalalamika, wanasema hatuna imani na hii Regideso. Haya ni maisha, maji ni maisha. Koma utapatia maji mtu mwenye haumwamini akuchungie maji? Mtu mwenye hauamini ndio anakuletea maji. Eske hii kitu inaingia akilini? Kwa hiyo raia wanakuwa wako na mainquiétude, wanasema e bwana, tuwe makini sana, itafika wakati haya maji kuna kitu ambacho kinaweza kutokea kikafanywa kwenye maji na kikaleta maafa makubwa. Haiko mimi ndo mwamba niko nazungumza swala ambalo liko linatokea katika jiji la Bukavu pamoja na Goma. Aya, kwa hiyo sasa ndo unakuta kwamba raia wanakuwa wako na wakati mgumu, wanalalamika na wanataka mabadiliko. Hawataki kuona wale watu ndo wako wanasimamia maji pale. Unaona? Bo, nafikiri hata kama nani wewe pia unaweza ukajiuliza mara mbili mbili. Kwa nini huyu Jamani, tunahitaji mabadiliko pale. Swala jingine hapo hapo, kabla sijagusia ndege ya Rwanda gisi imeangushwa Minembwe. Jamani, M23 wanapinga serikali kufunga mauniversity. Wanasema haitawezekana. Wanasema haitawezekana, serikali kwa nini ifungie watoto masomo? Ona sasa banaweza evoquer ma question kusema oh, serikali haiwezekani ifungie watoto masomo, ili kufungia watoto masomo ni kupénaliser watoto, oh vitu gani? Kisha katika mfumo huu kuna watu wengine pia wenye hawana intention nzuri, ni bakongole ya mauvaise qualité, banasema kwamba kufunga kwa masomo ni kufavoriser balkanisation, kwa sababu bakifunga masomo huku kwetu donc banaanza kuenda na exécuter balkanisation, donc banaanza naenda napatia est ya Congo Rwanda. Huku nasikia mawazo ya bakongole wengine, na mimi najua kwamba hii yote ni mawazo za watu wenye wako ile ng'ambo ndo wanaletaga juu ya kufaire kutia pression. Ushaelewa? Mimi nilisemaga hivi, serikali itabidi ikae chini itafakari, je, kuna umuhimu wa kufunga mamasomo Goma na Bukavu, sehemu zenye M23 inamiliki? Je, kuna huo umuhimu? Na kweli serikali imekaa na imeona kuna umuhimu, kwa sababu moja, zile masomo kama bataziacha wazi, kwanza ziko M23 biko na influence ile masomo 2D, ba professeur ba zile masomo ba mingi ni ba membre ya M23, ushaelewa? Kwa hiyo biko nafundisha watoto, biko napatia idéologie ya M23. Na kitu kingine, franga ziko zinalipwa pale zikuwa zinaenda mu mifuko ya M23 pour fulani EDD 3 4 5, serikali tena iko inalipa bale ba professeur, ushaelewa pale iko na maana gani? Donc serikali ilipe professeur mwenye iko ng'ambo ya rébellion, haiwezekani. Kwa hiyo serikali imefanya maamuzi mazuri sana kufunga ile masomo. Watu wa Bukavu, wa Goma na wengine, asilimia kubwa kwa hivi niko naongea hapa, wanasema masomo bora ifungwe, wako d'accord. Nimepata baadhi ya message wanasema masomo ifungwe tu sababu haisaidii kitu, badala yake iko na favoriser tena banditisme, na hii itaenda mpaka kwa école primaire. Kama tutaona pia influence ya M23 inashuka kwa primaire, bakisema seme bavunje gratuité ya enseignement, bavunje gratuité ya enseignement, serikali inasema okay, tunafunga masomo za primaire, donc hakuna kusoma. Sie tutacontacter tu UNESCO, tunaambia bwana, hii mazone zisiko occupées na rébellion, rébellion iko nafanya mambo ya hivi maexaction kwa masomo, iko naingiza na enrôler watoto mukijeshi, na c'est vrai M23 iko na enrôler watoto badogo mu armée, iko na force watu kuingia mu armée, iko na fanya maassassinats ziko ciblé. Kwa hiyo kuna umuhimu tu masomo zifungwe na zitafungwa na hazitakuwa na mashaka yoyote kwa population. Swala jingine ni swala la ndege ya Rwanda. Haya, niko namwambia bwana, inabidi tuko na kuwa watulivu kwenye masuala ya nchi. Nchi haiombagi bla bla mingi kujifanya kwamba tunajua sana, oh ndege zinaenda. Taarifa inasema kwamba tarehe 27 jana kuamkia leo hii tarehe 27, maeneo ya Minembwe, muperiferi za Minembwe, pembezoni mwa Minembwe, ndege moja ambayo ilikuwa inatoka Rwanda ikiwa na wanajeshi wa Rwanda, maekipement militaire, imeweza kuwa pilone na misile ya chini. Hii wanaitaka mkimombo kwamba missile du sol, puissance ya misile ya ardhini ndiyo ilifufuka ardhini ikapanda na kwenda kutwanga ndege ya Rwanda ikiwa kuna wanajeshi na maekipema za kijeshi. Kutokana na vyanzo katika hayo maeneo vinasema ya kwamba ndege hiyo ni ya jeshi la Rwanda, ilikuwa inaenda kuravitailler armée rwandaise yenye iko maeneo kule, sawa. Na pia kuna perte kubwa yenye imepatikana pale, ikiwemo watu, wanajeshi pamoja na vitu vingi vya kijeshi. Ndege hiyo ilipigwa maeneo ya Bikuba, ikiwa na majeshi wa Rwanda ndani yake. Bo, hii imekuja vipi? Rwanda iliona iprofite hii occasion ya mandege jinsi ziko zinaenda wapi Minembwe. Kumbuka kwamba ile ardhi mimi niliwaambia ndege yenye iko naenda Minembwe ni ndege yenye iko inajulikana kisheria kimataifa na kitaifa, kwamba serikali inajua ndege zinaenda Minembwe hizi ni za MONUSCO, na muko mabatu ya serikali na MONUSCO na batu ya M23 mule ndani mu cadre ya accord ya mécanisme ya verification ya cessez-le-feu. Kwa ni lazima zile ndege ziende, zilienda MONUSCO, ndege zilienda zikamaliza na operation zikarudia. Sasa wakaprofite mwile kavuyo waende wafanye mambo yao. Kile kilitokea ndo hiki hapa. Na hii pia ni barevenir. Mko mnaona kuna video yenye iko na circulate sasa hivi, ndugu yetu alifanya Fils Noir, alifanya video anawaambia ndugu zangu Minembwe mnaona inakaliwa, tusimame, mnaona Banyarwanda biko na MONUSCO. Jamani, hii MONUSCO haiko sema MONUSCO inaikala pale, balenda mu kazi ya verification. Na mimi nilimwambia hakuna silaha, hakuna bunduki, hakuna munition yote yenye batabeba kule, kwa sababu na sie pia tuko mule ndani. Na ile kuwa mnaonekana mafoto biko na ba madubu mapaka za Sarambwe, mnawaona biko nabo banacheka, haimaanisha sema ndo wana support ndo biko nabo pamoja papa. Vitu vingine tukue tunaangalia, tunawaza akili na moyo na akili zimtumikie aliye juu. Kwa hiyo kupiga foto na MONUSCO haimaanishi kwamba biko na kula na MONUSCO. Hata wewe pia unapiga foto na MONUSCO na ikaeleweka. Tuko na mafoto na MONUSCO, mandege za MONUSCO. Imeonyesha kwamba tuko tunacollaborate nabo mapaso fulani fulani. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mambo yenye nchi iko inaenda inapeleka. Kwa sasa hivi sisi sote tunatakiwa tu tuelewe kitu kimoja, kwamba serikali iko inazidi kufanya, iko inajitahidi kufanya kadiri inavyoweza kuweza kumaîtriser situation ikae sawa. Mambo mengine haya yote yanakuwa hayana umuhimu kuendelea kudanganyana katika hili swala. Bo, nikupe hili swala la Wanyamulenge. Hatukumalizia, nilisema nitamalizia saa 6, saa 6 muda kwa ni mfupi, kwa hiyo tunakwenda kumalizia mida hii na ndio tutakuwa tunakwenda kumalizia taarifa zetu za sasa hivi. Hebu sikiliza hii alafu uendelee pia kuwa tu pamoja na Baraka1 TV.
Bafulero wala zingine hizi zingine ethnie ni watu wenye watoka Rwindi, yani kubanyindu njo kwenye balitoka Rwindi, njo originaire ya hizi kabila za watu ya Est, ba mingi ni Rwindi.
Yes, kabila.
Sasa yeye anatoka yeye na akisema kama alitoka Rwindi bitamwangusha. Yeye Mnyarwanda bitamwangusha. Omwe naye aseme kwenye batu abakutoka bale kwenye nye mlifikia njo kwenye yeye iko. Sasa manake nyie njo bageni mlimkuta iko pale. Aisha kamata jina ya bulongo basi na nyie mlitoka kwenye mnatoka mnakuwa kuje, yaani yeye njo mwenye alibakaribisha. Unasikia?
Yeye mwenyewe aliwakaribisha, acha kamata jina ile ya ile niseme ya nani ya collectivité ya Bafulero ile Bulongo. Sasa weye ulitoka kule Rwindi unakuwa jiinstaller pale, eske pale hapa kwaga mutu selo hivyo? Inaonekana hivyo ndio kwanza kuikala kwa ile eneo. Yaani yeye ndio aliwakaribisha, anawapatia makao kwenye mtaikala, na ndio maana wanapenda kutunyang'anya nchi par force na akili yao kujifanya kama wanjanja sawa sawa na nini sawa nyoka shetani, kusudi sisi tuangamie.
kunguvu nyoka,
Wakati hata tuende kukote, kama tufungule akili tubapige baende, nchi naenda hiyo. Nakwambia hiyo ndio ufupi tu. Eh bwana, na batashimamia bataendelea mpaka kwenye wanataka. Kwa jua wanajifanya kwa werevu kutuzidia na kwenye hatuna akili huko nakutana mkongomani mwenyewe anaenda mpanua tena akili, anaenda msapote kumabaya na ile mabaya tena anakuwa tena utaishia wapi? Wewe ndio utakuwa bakia.
Ni laana ile kabisa.
Angalia mubenye, angalia kwenye biko na akili sana kutuzidia. Mwaba ba politiciens bote 1 plus 4 bali benye waliingia Banyarwanda bote, hakuna hata umwe mwenye kufa. Hata wakupatie hiyo rushwa uipate ile milioni ya milioni ya franka, utaikulia muhewa, unapaswa kuikulia kwenye kwa bulongo. Ile bulongo bakishaikamata na ile franka yenyewe tukupatia, batakutortonyang'anya ile franka tena. Si Mobutu walikuwa bilioneri. Franka walienda zitia kwa bazungu, sasa batawa protéger. Zile franka zilindanga wapi? Maisha ni ile ile, malgré nani maisha hata kwa sawa, lakini bali kufanga na ile franka ikabaki. Mafaga ni sasa ile franka yenyewe napata ile mabilioni usiikule, usiikule, bengine ndio bakwe baikule, bengine bana récupérer tena. Akili ya babantu ni babantu. Tuji.